Anasema wala yu'ta aljaziru ujratahu, na wala hapewi mchinjaji ujira wake, min lahmiha, kutokana na ile nyama yake yule mnyama. Wala yu'ta aljaziru ujratahu, wala hapewi mchinjaji, aljaziru mchinjaji, ujratahu ujira wake, min lahmiha, kutokana na nyama ya yule kichinjwa yule mnyama. Wadalilu qawlu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na dalili ya hili kauli Ali ibn Abi Talib, amarani sallama, ameniamrisha mtume wa Allah, an aquma ala budhunihi, nisimamie zoezi la uchinjaji wa nini, ngamia wake. Wa alla uti aljazira, na nisimpe mchinjaji minha, ujira wa kuchinja kutokana hiyo nyama. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokea Imam Bukhari, wamekubali juu usahihi wake Imam Bukhari na Muslim. Sawa jamaa, hapa tunajifundisha kuwa kuna mahali mbili hapa. Wewe umetaka kuchinja, lakini wewe huwezi kuchinja. Maana yake unatakiwa umtafute mtu akuchinjie yule mnyama wako, lakini yule mtu anatakiwa apewe malipo yake ya kuchinja. Ikiwa mtakubaliana kuwa anatakiwa umlipe kwa kazi hiyo ya kuchinja, basi ni wajib wewe umlipe kutokana na nini? Na pesa zako, lakini si nyama. Na watu wanafanya sana, mtu amechinja, basi malipo ya kuchinja anachukua nyama kilo moja anampa, bwana, malipo yako hayo. Asiwetoa lillahi hiyo nyama, mbona unaifanyia muamala mwingine tena? Basi la yajuz ita'u aljazir ujratahu min al-lahmi au al-jild, haifai kumpa mchinjaji nyama au ngozi ya hicho kichinjwa, haifai. Tafuta, chukua pesa yako mpe, lakini si nini, sio nyama. Ikiwa mtaafikiana kuwa anataka umlipe, ama hamjaafikiana kuwa anataka umlipe, hiyo ni kadhia nyingine. Hiyo udhuhia yote ni qurbatun lillah, kurubisho kwa ajili ambacho kimefanywa kwa ajili ya Allah. Kwa haifai kufanywa kitu katika hiyo nyama ni mukabala wa amal ya kidunia. Tayib. Na haya masala tunajifundisha kuwa inabatilisha haya ada na mazoea ya baadhi ya watu kwamba mtu akikuchinjia imma ni mbuzi au baadhi ya watu wanaona kwamba haifai wewe ukalipwa kitu. Amekuja mtu amekuchinjia mbuzi wako, haifai wewe ukamlipa, na ukidai akulipi posho, basi anakushangaa, yani wewe adai si kaza mfano kama hivyo. Naam, jaiz ukamchinjia mtu kwa makubaliano ya kukupa ujira. Wa alla u'tiya aljazira minha, na asipewe mchinjaji kutokana na hiyo nyama, kuonyesha kwamba mchinjaji aliyekuchinjia kichinjo chako ni jaiz, mkakubaliana mlipane, ni jaiz. Kama ataamua kusamehe sawa, lakini mkiafikiana kuwa anataka ujira, kukubaliana, basi.
Inatakiwa umpe ujira, lakini kutokana na mali yako nyingine, lakini si ile udhuhia, sababu ile udhuhia tayari imeshatolewa lillahi ta'ala. Wadah. Watujzi'u shatu an wahidin, na anatosheleza mbuzi mmoja kwa mtu mmoja. Watujzi'u shatu an wahidin, na anatosheleza mbuzi mmoja kwa mtu mmoja. Walbaqaratu walba'iru, na ng'ombe ngamia, an sab'atin, kutokana watu saba. Walbaqaratu walba'iru an sab'a, na ng'ombe na ngamia watu ngapi? Watu saba. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya hilo au juu ya hilo, qawlu Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma, naharna ma sallama, tulichinja sisi pamoja na mtume wa Allah al-aam al-muqbila, ule mwaka uliofuatia, al-baqarata an sab'a, ng'ombe kwa watu ngapi? Watu saba. Ng'ombe mmoja watu saba. Rawahu Muslim. Ng'ombe mmoja watu saba. Rawahu Muslim. Tayib, hapa tunajifundisha nini? Tunajifundisha hapo kuwa inajuzu watu saba wakashirikiana kuchangiana gharama za kununua ng'ombe mmoja kwa ajili ya udhuhia. Je, wakiwa zaidi ya saba, wakawa 8, 9, 10 na kuendelea, wakashirikiana kununua ng'ombe mmoja kwa ajili ya udhuhia, la yajuz, haijuz, haijuz. Lakini wakishirikiana watu saba peke yake, gharama wakachangiana gharama za kununua ng'ombe mmoja, jaiz kwa ajili ya udhuhia, hiyo ni jaiz kama sunna inavyoonyesha. Lakini je, hawa watu saba hawa wamechanga pesa zao zikaishiria shilingi, ng'ombe nauza shilingi milioni 1, wao wamechanga pesa wale watu saba imepungua 100,000 tu basi, mpaka 900,000. Lakini kuna mtu wa nane au kuna watu watatu wametoa 30,000 30,000, mwingine 40,000, ikapatikana 100,000 nyingine ikatimia 100,000, na ile 900,000 ikatimia milioni 1. Wametimia, wamekuwa watu wangapi jumla kuu? 10. Je, inafaa akanunuliwa ng'ombe akachinjwa kwa ajili ya udhuhia? Kwa sababu hawa saba wamepata 900,000 hawampati ng'ombe. Ahlul ilmi wasema inafaa kushirikiana watu 10 kumnunua ng'ombe, lakini kwa nia ya udhuhia ya watu saba peke yake basi. Wale waliobaki wanapewa zawadi ya nyama tu basi, yani hawatakuwa wameweka nia ya udhuhia, bali watapewa zawadi ya wale saba. Wakishachinja tayari watachukua nyama wanaenda kuwapa wale zawadi, lakini hawataweka nia ya udhuhia, kwa sababu mmoja ametoa 30, mwingine 30, mwingine 40 mfano wake. Imeweka hayo masala.
Na wengi wanakosea katika baadhi ya miji yetu, utakuta watu 10 wamenunua ng'ombe mmoja, mshirikiana, alafu wote unaweka nia nini? Udhia. Khata, kosa. Nyie watu watatu nyie wekeni, msiweke nia udhia, wale saba ndio weke nia udhia. Alafu akichinjwa ile ng'ombe, nyie watu watatu mtapewa zawadi ya hiyo nyama, lakini si udhia. Wa afdalu ma yutaqarrabu bihi, wa afdalu ma yutaqarrabu bihi fil ashri, na bora ya kile ambacho mtu anajikurubisha kwacho kwa Allah. Wa afdalu, na bora zaidi, ma yutaqarrabu bihi, katika vile ambavyo mtu atajikurubisha kwacho kwa Allah, fil ashri, katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, at-takbir wat-tahlil wat-tahmid, ni kukithirisha takbir, kusema Allahu akbar, wat-tahlil, na kukithirisha kusema la ilaha illa Allah, wat-tahmid, na kukithirisha kusema alhamdulillah. Dalilu qawl Ibn Umar, na dalili ya hiyo ni kauli Ibn Umar wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma, kana walikuwa wao yakhrujani ila suq, wanatoka na kwenda sokoni, fayukabbirani fayukabbiru an-nasu bitakbirihima, ikawa anatoa takbira, basi watu pia ikawa wanatoa takbira baada ya kusikia au kupitia takbira zao wao. Rawahu al-Baihaqi, rawahu al-Baihaqi. Na hapo tunastafidi nini? Tunajifundisha hapo kuwa masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, basi ni sheria iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakithirishe kusema Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, walillahi alhamd, kama ilivyofundishwa katika mafundisho takbir, tahlil na tahmid, na ni hukumu yake ni sunna kama ilivyotanguliza maelezo kule nyuma. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na walitaja jina la Allah tabaraka wa taala katika masiku yenye kujulikana. Hii ni faida ya kwanza. Lakini tunajifundisha vile vile kuwa ahlul ilmi wal fadl, watu wenye ilmu na fadla katika jamii wanatakiwa wawe kipaumbele kuzinadi takbira katika ayamu al-ashri min Dhulhijja, katika yale masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wale watu wenye ilmu na fadla wao wanatakiwa wawe kipaumbele, waende masokoni, waende katika mikusanyiko ya watu, wawakumbushe watu takbira kama alivyofanya Abu Huraira na nani, Ibn Umar, sababu wao walikuwa ni katika ulama na katika afdalun nas katika muda huo. Kwa wakatoka masokoni waliposikia watu wakileta takbira na watu wakawafuatisha kuleta takbira. Aina almashayikh alyawm, wako wapi mashaikh leo hii? Hawafanyi haya wale watu wenye ilmu. Basi wewe salafi unayejitambua fanya hicho kitu pia. Takbira aina zake tumezitaja kule nyuma, takbira za mutlaq tumesoma, ambazo zinaanzia tarehe 1 mpaka tarehe 13. Takbira ambazo za muqayyad tumesoma zinazoanzia tarehe 9 baada salati alfajiri, siku ile ya Arafa, mpaka tarehe 13 mwezi wa Dhulhijja, baada salawati almafruḍa, baada ya sala za faradhi, na kaifia yake hizo takbira tumezibainisha. Kadhalika Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hii ndio sigha ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na nyinginezo ambazo zimethibiti kutoka kwa as-salaf rahimahumullahu ta'ala. Tuishie hapo kwa leo. Naam, ni mushkila.